Kupona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakutangazia siku hizi tatu hautaondoka na ugonjwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wala kwenye nyumba yako, kwenye nyumba ya familia yako hakutakuwa na mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, Mungu aponye magonjwa tu. Haleluya. Neno lake linasema hutuma neno lake na kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Hutuma neno lake ili tupone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna biashara zinahitaji uponyaji. Haleluya. Kuna kazi zinahitaji uponyaji. Haleluya. Kuna vipawa vinahitaji uponyaji. Haleluya. Ndoa zinahitaji uponyaji. Haleluya. Familia zinahitaji uponyaji. Haleluya. Nami nakutangazia siku hizi tatu, haleluya, haitakuwa kama ilivyokuwa, utapona. Haleluya. Itakaa sawa. Haleluya. Hizo changamoto ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa nuru, Mungu atakufungua, then utapokea uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaa tayari kabisa with what God is going to do to you. Amen. Haleluya. Wangapi wana Biblia? If you have a Bible, nyosha juu Biblia yako. Hata kama iko kwenye simu, nyosha juu kama hivi. Alafu sema Biblia na mimi tuna mahusiano. The Bible and I, we have relationship. Kwa neno hili katika Biblia ni uhai wangu, ni uponyaji wangu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Basi fungua Biblia yako pamoja na mimi katika kitabu cha Yeremia sura ya 11. Yeremia, tuanze na sura ya 29 actually. Fungua kitabu chako, fungua Biblia yako kwenye simu. Biblia yako ya karatasi kama hii, kitabu cha Yeremia. Mtu wangu naye nisomeaga siku zote jamani, usinikimbie leo. Njoo ushike mic. Tunanisomea siku zote kanisani, usikimbie. Njoo ushike mic unisomee. Haleluya. Yeremia sura 29. Tutaanzia na mstari wa kwanza. Haleluya, haleluya. Je, kila mmoja yuko pale? Kama umefika pale naomba nyosha mkono nione kama umefika kwenye ile kitabu cha Yeremia sura 29. Okay, bado wengine. Hey, fungua, fungua, fika pale. Aya. Naomba tusomee, anza mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 29 mstari wa kwanza nasema, maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli.
Endelea, endelea.
Mstari wa pili. Hapo walipokwisha kutoka Yerusalemu, Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matoashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na mafundi na wahunzi. Mstari wa tatu.
Watatu.
Kwa mkono wa Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilkia, ambao Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hata Babeli kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka, niliwafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli.
Ndio.
Mstari wa tano. Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Mstari wa sita. Oweni wake mkazae wana na mabinti, kawaozeni wakwe wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na mabinti, mkaongezeke huko wala msipungue.
Mstari wa 7.
Mstari wa saba. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukulie mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana Katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kila mmoja ameona mstari wa 7. Amen. Hawa Waisraeli walikuwa wamechukuliwa mateka Babeli, na unajua mtu akichukuliwa mateka anakuwa haiko huru. Sawa eh? Ukichukuliwa mateka unakuwa hauko huru. Manake walipokuwa Babeli walitumikishwa, walikuwa kwa upande mmoja au mwingine walikuwa hawana uhuru kwa sababu walichukuliwa mateka. Kwa wale waliochukua mateka walikuwa na watawala kwa lugha nyepesi, sawa eh? Kwa walikuwa wanauonea kwa upande mmoja au mwingine, lakini Mungu akamwambia mimi ndio nimesababisha nyie mchukuliwe mateka, ingawaje mimi ni nyie ni watoto wangu. Lakini sasa huo mji ambao nyie mnakaa humo ndani kama mateka, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kauombeeni amani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuombea amani. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkaombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine hapo walikuwa wamechukuliwa mateka, lakini bado Mungu anawaambia lengo langu na ninachokitaka mimi ni nyinyi, hata pamoja na kwamba mmechukuliwa mateka katika huo mji, utakieni amani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yenu ombeni amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja. Kama walichukuliwa kwenye mateka, je, sisi ambao hatuko matekani, tunaishi Kigamboni, tunaishi Temeke, hatuko mateka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayetunyanyasa, tuko huru, sawa eh? Kwa Mungu anataka tuombee amani, tutakie amani. Kutakia amani sio kuomba tu na kusema hey, Mungu kuwe na amani. Maana wewe uwe ni sababisho la mji huo kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni jukumu la mtoto wa Mungu kuhakikisha mji unaokaa, nyumba unayokaa, sehemu yoyote unaoishi, kutakia amani. Haleluya. Jambo lolote ambalo aliendani na amani unalikataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyakati hizi ambazo tunazo, Bwana Yesu asifiwe, wewe kama mtoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kusudi lako, haleluya, liendane na kusudi la Mungu, kutakia Tanzania, kutakia miji yote, mikoa yote amani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amani. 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 Kwa nini wasiwaambie wana wale waliowateka basi ndio waombe amani kwa sababu ni mji wao? Kwa sababu alijua kwamba wana wa Israeli ni watoto wangu. Haleluya. Wana wa Israeli ni watu wangu, kwa wanacho kile kitu kinachosababisha amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimewataka muutakie huu mji amani, hakikisheni kuna amani. Haleluya. Kwa ni vivyo hivyo Kigamboni yetu tuitakie nini? Dar es Salaam yetu tuitakie nini? Tuendelee mstari wa 8.
Mstari wa 8. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha.
Endelea 9.
Kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana.
Asema Bwana. Endelea mstari wa 10.
Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajiria ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa.
Haleluya. Twende mstari wa 11.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninarudia mstari wa 11, anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni wana wa Israeli wanaambiwa wakiwa matekani. Wanaambiwa kwamba kuna manabii wanawatabiria uongo, msiyapokee uongo wao. Kuna vitu ambavyo si sahihi msivipokee, pamoja na kwamba mko utumwani na mimi nimewapeleka, mvikatae. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kuteseka kwenu, pamoja na kila kitu kinachoendelea, mimi ninawawazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawawazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninawawazia mema, anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Haleluya.
Katika hayo mateso unayopitia wana wa Israeli huko Babeli, mnakandamizwa, mnatumikishwa, mnauliwa vipawa vyenu. Kuna jambo, kuna amani ambayo nawatakieni. Kuna jinsi ya amani ambayo nataka ikae katika moyo yenu. Haleluya. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Mwambie jirani yako, huyu ndio Mungu tunayemwabudu. Ni Mungu wa kututakia amani. Ni Mungu wa kututakia amani. Haleluya. Sisikii sauti zenu. Sema ni Mungu wa kututakia amani.
Mungu wa kututakia amani.
Kwa sababu ukiwa na amani una mafanikio. Haijalishi nini kinaendelea, ukiwa na amani unakuwa na afya. Haijalishi nini kinaendelea, ukiwa na amani unatimiliza malengo uliyoyapanga. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu anamwambia katikati ya shida, katikati ya mateso, katikati ya mateka, katikati ya kutokuwa huru, na watakia amani. Ninalowawazia muwe na amani. Haleluya. Na tunajua katika Agano Jipya Yesu alikuja akasema kwamba amani niwapayo nyinyi si kama ulimwengu iwapayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi naitaka amani ya Mungu na ninaishi na hiyo amani ya Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anasema maana mnajua mawazo ninayowazia nini? Asema Bwana ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Naombeni watekea watoto wa ushers please. I will really be happy if watoto watanyamazishwa and we have that capacity. Thank you so much. Anasema kwamba maana nawazia mawazo, maana najua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi akiwakuwazia amani. Ni peace with prosperity, ni amani ya mafanikio. Anasema mwanangu, haijalishi umekaa kwenye mazingira ya namna gani, haijalishi unapitia changamoto ya namna gani, haijalishi una ndoa ya aina gani, haijalishi unapitia changamoto gani kazini, haijalishi unanyanyaswa vipi, katikati ya hilo mimi ninakuwazia amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya changamoto kuna amani ambayo nataka uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wana wa Israeli, ni kama picha tunaipata hapa. Haleluya. Kwa tunajua kabisa Mungu anapomtazama mtu wake, Mungu anapomtazama watoto wake, kitu anachokitaka kutoka kwao ni amani. Sema amani. Amani.
Amani.
Anasema mimi siwawazii mabaya. Hayo mabaya hayako kwenye mawazo yangu, haijalishi nini baya gani unaoliona, halitoki kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi kinatoka amani. Haleluya. Kila nikikutazama wewe, future yako naiangalia amani. Amani ikuendeshe, amani ikupelekeshe, amani kudrive, amani kufanya uamue mambo.
Amen.
Ninachotaka ni amani kutoka kwako. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba watu wanaishi pasipokuwa na amani. Haleluya. Amani ndani ya moyo haipo. Haleluya. Why haipo? Kwa sababu ya changamoto wanazopitia, kwa sababu ya vikwazo wanazopitia, kwa sababu ya mambo mengi yaliyowazunguka. Haleluya, yanasababisha kuto kuiona amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwao wanaishi na uchungu, wanaishi na maumivu, wanaishi mioyo ikiwa imeinama, kitu ambacho Mungu hataki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua katikati ya wewe kuwa na amani nini kitatokea, na adui anajua pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ana fight mchana usiku, anafanya awezalo kulifanya kukusababisha wewe usiwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sema jioni ya leo ninaipata amani, na hii amani sitaipoteza, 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 sitaipoteza.
Jioni ya leo ninaipata na hii amani sitaipoteza, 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 sitaipoteza.
Nitahakikisha inakaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nitahakikisha.
Haleluya.
Amen.
Anaendelea mstari wa 11 anasema maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, pamoja na kwamba mko utumwani, mimi nilisababisha mwende, lakini katikati ya manyanyaso na wawazia amani. Siwezi kuwawazia amani kama sijapanga jambo la amani. Siwezi kuwawazia amani kama hakuna kitu ninachofanya mchakato ili muwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala si mabaya. Hayo mabaya mnayoona hatoki kwangu. Akaendelea akasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lazo la wewe kuwa na amani ili uwe na matumaini siku zako za mwisho. Haleluya.
Watu wengi wanakosa amani kwa sababu ya changamoto wanazozipitia, kwa hivyo wanakuwa hawana tumaini. Wengi wanakata tamaa. Haleluya. Au unajikuta kwamba kuna jambo alikuwa anafanya kwa sababu alijaenda anavyotaka, akakosa amani kwa sababu amepigwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo anakosa matumaini, anakuwa hana hope mbele. Au ni kwamba hili jambo linawezekana kuendelea, au ni kwamba hili jambo linawezekanika likafanyika. Kwa anakata tamaa. Sema nakataa kukata tamaa. Nakataa kukata tamaa. Nakataa kukata tamaa. Haijalishi situation ikoje, haijalishi hali ikoje, katikati ya hiyo situation Mungu ananiwazia amani ili uniwe na tumaini siku zangu za mwisho. Haleluya. Haleluya. Sema nalikumbatia tumaini tokea kwenye amani. Nakumbatia tumaini tokea kwenye amani katika jina la Yesu. Mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Sasa anawaambia sikiliza, nawatakia, nawawazia amani. Mimi nikikaa kwenye akili yangu, yani naiona amani. Kuna vitu navitaka uvifanye, uvitimilize, lakini pasipo amani hautavitimiliza. Kwao ninakuwazia amani. Kuna mipango nimeisukasuka ili uione amani, ili uwe na tumaini. Ukiwa na tumaini utaendelea, hautakata tamaa. Sasa akamwambia, akasema mstari wa 12, akamwambia Bwana, hivi inachotakiwa mtaniita, alafu mtakwenda na kuniomba, alafu anasema nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema huyu Mungu basi kama yupo mbona anaangalia tu watu wanapata ajali wanakufa, watu wanapata mabaya, watu wana, sasa kama yupo si afanye. Biblia anasema hivi, nami anasema hivi, nanyi mtaniita. Mungu anataka umuite. Mwambie jirani yako, Mungu anataka umuite. Mungu hawezi akaingilia jambo lako kama hujamuinvite. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu amekuumba wewe kwa mfano wake. Haleluya. Mungu amekufanya kwa mfano wake, anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawezi akaingilia tu mambo yako from nowhere, kwa sababu anaheshimu, una personality yake, una nature yake. Kwa anasubiri invitation, anasubiri mwaliko kutoka kwake. Kwa anakuambia, sasa mimi nakuwazia amani. Hii amani mimi ninayo. Ili uwe na tumaini kwenye hilo ndoto yako, ili uwe na tumaini kwenye hilo kusudi lako. Lakini ninachokutaka kutoka kwako ni hivi, niite. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niite. Hapo anasema mtaenda na kuniomba. Niombe. Bwana Yesu asifiwe. Niite, niombe, nami nitasikia. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine how lovable God is? Hao wako utumwani, hapo aliwapeleka yeye. Anawaambia katikati ya hiyo shida mimi nawatakia amani, katikati ya hicho kifungo, katikati ya mimi nawatakia amani, lakini sasa you have responsibility, eh? Wewe una majukumu ya kufanya, niite. Bwana Yesu asifiwe. Niombe. Haleluya. Sasa ukimuita Bwana sio kwamba atakutokea Bwana, pa, niko mbele yako sasa, unasemaje mtoto wangu? Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo shida yako, Bwana Yesu asifiwe, katika hiyo changamoto yako muite. Haleluya. Anasema nami nitakuitikia. Atakuitikia manake nini? Atalifanya, atairahisisha hilo jambo ulilomwitia. Bwana Yesu asifiwe. Atairahisisha. Sema atairahisisha.
Atarahisisha
Utaona limerahisishika, utaona limekwisha. Kwa sababu gani? Umemuita. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo.
kuanzia leo.
Sema kwa kumaanisha kuanzia leo nitamuita Bwana. Hajaitiki, hajaishia kwenye kuita, sema niombe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unayotaka yatokee. Sema kuna mambo nataka yatokee, lakini yako kwenye uwezo wa Mungu.
Na mambo nataka
Kwa Mungu ananiambia ni muombe. Haleluya. Muombe. Kuna eneo fulani Mungu alisema niombe hata jua nami nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani unakitaka kutoka kwa Mungu? Haleluya. Usilalamike. Mwambie jirani yako usilalamike.
usilalamike,
Usilalamike.
usilalamike, usilie,
Usilielie. Usihangaike. Usiende kwa jirani.
usiende kwa jirani,
Neno la Mungu linasema niite, muombe.
niite.
Ukimuita anaitika. Haleluya.
Amen.
Ukimuomba anakupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ibada hii ya uponyaji utasema sasa mbona mchungaji unaenda kama off points? I'm not going off points. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, niko pale pale kwenye uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. As I'm communicating to you, ninapowasilisha neno la Mungu right now unapona. Haleluya.
Amen.
Amani inaingia katika moyo wako. Haleluya.
Amen.
Kama ulikuja na uchungu, uchungu unaachia. Haleluya. Kwa sababu umeshajua kabisa kwamba si mapenzi ya Mungu mimi niwe na uchungu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu najua kabisa si mapenzi ya Mungu mimi niwe na huzuni. Haleluya. Kwa taratibu unapolipokea hili neno, uchungu unaondoka. Sawa eh? Uchungu unaondoka, kwa unapokea amani. Haleluya. Katikati ya amani Mungu ndio anafanyaga mambo, Mungu ndio anaponya, Mungu ndio anainua, Mungu ndio anavusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amani ya Mungu.
Amani ya Mungu, amani ya Mungu nayo hivi leo.
Amani ya Mungu ninayo hivi leo katika jina la Yesu. Sema amani ya Mungu, amani ya Mungu, amani ya Mungu. Haleluya. Kwa anasema niite, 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 niombe. Kiusema ukweli, watu wengi hawaombi. Hawaombi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ni wachache sana wanaoomba, lakini Mungu amekaa na majawabu yote. Mungu amekaa na masuluhisho. Hilo unalolipitia, unaloliona gumu hilo, Mungu ana jibu lake. Bwana Yesu asifiwe. Anakutaka wewe umuombe. Mungu ni wa kunyenyekewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka umrecognize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka asikie sauti kutoka kwako, Bwana ninahitaji hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho ndicho anachotaka kutoka kwako. Au majibu yapo. Mwambie jirani yako majibu yapo. Majibu yapo.
Majibu yapo
Kila changamoto including magonjwa, na magonjwa yana majibu.
kila changamoto yana majibu.
Yana majibu yapo. Mtikise jirani yako mwambie yapo. Yapo. Hakuna changamoto isiyokuwa na majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu ndio majibu yenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Mungu ndio majibu yenyewe.
Mungu ndo majibu yenyewe.
Mungu ndio majibu yenyewe.
Mungu ndo majibu yenyewe.
Unachotakiwa ni kumuita.
Unachotakiwa ni kuomba.
Unachotakiwa ni kumuomba.
Unachotakiwa ni kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasema mimi namuombaga Mungu. Biblia inasema kwenye Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Maana kila ombaye hupewa, kila abishaye hufunguliwa, si ndio? Haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu ni Mungu, hawezi sema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba mara moja hujaona jibu. Endelea omba tena. Endelea omba tena. Endelea omba tena. Maana yake unagonga. Haleluya. Unagonga, unabisha. Haleluya. Bisha bisha, mlango utafunguka tu. Mungu ndivyo alivyo. Ndio maana nasema imempasa mwanadamu kuomba kila siku pasipo kukata tamaa. Sasa wengi wetu tunakata tamaa. Usikate tamaa, mwambie jirani usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Majibu is available. Majibu yapo. Haleluya. Sema majibu yapo. Majibu yapo. All right. Twende kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Right.
Wakorinto.
Sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu kwenye hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema napenda kuhubiri neno la Mungu ili watu wasipotee.
Penda kuhubiri ili watu wasipotee, ili watu wasipotee, ili watu wasipotee.
Sema ili watu wasipotee. Ili watu wasipotee. Injili ni habari njema. Hallelujah. Can you imagine like umetoka kusikia kwamba Mungu anakutakia amani wala akuwazii mabaya. Lakini ulikuwa wakati wengine ulikuwa unamwona Mungu kama ana roho mbaya. Mbona anaacha ajali zitokee tu, watu wanakufa, watoto wadogo wanakufa tu akizaliwa leo. Si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anambia katikati hapo mimi sipo, sijaitwa, sijaombwa, lakini nakutakia nini? Amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa can you imagine mtu aliyekuwa anawaza hivi, akili zake zinaanza kubadilika. Anaanza kuona uzuri wa Mungu. Haleluya. Sasa Paulo anasema hapa kwa kupitia kanisa wa Korinto, anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa wao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Mwambie jirani yako, sikiliza vizuri sana. Kuna kitu hapo cha kimungu kizuri kwa ajili yako, sawa eh? Narudia, anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, Isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hao watu ambao Injili haijawazukia. Nao watu ambao hawajasikia habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao uliyesikia habari njema hujasikia zote. Mungu katika hazina yake ya neno. Bwana Yesu asifiwe. He has everything for you. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze ku-access katika hazina yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaivipata kupitia neno. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kuna sehemu ambayo una struggle, ujue hapo bado hujapata nuru ya Injili kwenye hilo eneo. Haleluya. Kama unanielewa sema amen.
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 Kwenye hilo eneo ambalo unahangaika, maana bado nuru haijakuzukia. Kwa sababu mstari wa 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Bwana Yesu asifiwe. Amepofusha fikra zao wasioamini. Sema wasioamini.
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 Isiwazukie nuru ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama hii habari njema imefichwa kwa wanaopotea. Kwa sababu ajui neno la Mungu anavyoishi, yeye anaona anaenda sawa, yeye anaona anaamka asubuhi fresh tu, anaenda mtaani fresh tu, anaenda kwenye mazoezi fresh tu, akirudi analala, amepata chakula hajapata, Bwana yeye Mungu ndio mpango wa Mungu. Lakini anapotea pasipo kujua kwa sababu bado hajapokea nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, fahamu zangu zimefunguka kuelewa maandiko kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, fahamu zangu zimefunguka kuelewa maandiko kwa jina la Yesu.
Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Nao Mungu wa dunia hii ni shetani. Shetani ana kazi ya kupofusha fikra. Sema fikra, mawazo yanapofushwa
Fikra, mawazo yanapofushwa.
wale wasioamini. Kwa hiyo kwenye jambo lolote ambalo hujamwamini Mungu, shetani amehusika. Bwana Yesu asifiwe. Eyo, hello. Tuko pamoja eh? Sehemu ambao hujamwamini Mungu katika hilo, maana yake shetani amehusika. Amehusikaje? Kwa kupofusha fikra zako. Hem, niambie, kama macho hapo unaona sasa hivi, si ndio eh? Ukifunga unaona? Unaona giza, si ndio eh? Ukitembea macho umefunga, hauoni njia, si ndio eh? Hauoni unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukajigonga tu sehemu yoyote, si ndio? Sasa can you imagine fikra, mawazo, kwa sababu unaishi kwa mawazo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria sana, sema mawazo yao, wanachokifikiri, wanachokiamua kimepofushwa kwa sababu ya kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Na kurudia tena, neno la Mungu linasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia amepofusha fikra zao wasioamini, fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa amepofusha kwenye fikra, anawaza mawazo ambayo sio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unawaza giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kumbuka watumwa wana wa Israeli waliochukuliwa mateka Babel, Mungu aliwaambia msiwasikilize wa uongo wao, msisikilize mafundisho yao. Bwana Yesu asifiwe. Nyie kama mnitafuteni mniombe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anajua uongo wao unawadanganya hao, wanaenda sehemu ambazo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema mtu asiyeamini, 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 fikra zake zimepofushwa. Kwa fikra zake zimepofushwa, haoni sawa sawa, hawazi sawa sawa, aendeshi maisha yake sawa sawa. Pamoja na kwamba unaamka asubuhi vizuri, unakula mkate, unaenda, lakini kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa sababu gani? Fikra zina upofu fulani, hazina nuru ya injili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo tunapokuja kwamba masuluhisho yapo, Mungu ameyatoa, majibu yapo, Mungu ameyatoa miaka 2000 iliyopita kupitia mwanae Yesu Kristo. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini can you imagine, kwa sababu hujaamini hicho kipengele kwamba kwa kupigwa kwake tumepona, Unajua kabisa kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, lakini bado hujaamini. Sema kuamini. Anasema fikra zimetiwa giza, fikra zimepofushwa. Kivipi? Katika akili yako bado hujaona, bado hujapokea kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Kwa hiyo unapoumwa tumbo, unapoumwa kichwa, unapoumwa mgongo, chochote unachosumbuka nacho, unaona kwamba jamani, mimi ni mgonjwa, ninaumia kweli kweli, ninasumbuka, yani ugonjwa wangu huu, you see? Lakini ukifika dakika 2-3 nakwambia kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Yani kichwa changu hiki kinaniuma, anakwambia kwa kupigwa kwake nimepona. Hajaamini kwamba kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unaamini kwamba kweli umepona, Bwana Yesu asifiwe, akili zako, mawazo yako yataanza kuona uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ile nuru inakuja baada ya wewe kufanyaje? Kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta anasema hivi, mimi hichi kichwa nimekisikia sasa hivi kimeanza kuuma asubuhi, lakini kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kwa jina la Yesu kichwa achia. You see? Huyo mtu anatembea nuruni. Haleluya. Amepokea injili, ameamini kile Yesu alichokifanya katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipoamini eneo lolote, hata kama umeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Na hata wao ambao hujaokoka, my dear friend, you have to be born again, kwa sababu unatakiwa uokoke, kwa sababu hii haitafanya kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba nuru ya injili isiwazukie wale wasioamini. Kwa chochote ambacho hujakiamini hakuna nuru hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Chochote ambacho hujakiamini hamna nuru, unatembea gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu anakwambia mimi ninaumwa miaka na miaka, mgongo huu unanisumbua mchungaji. Mimi naumwa miaka na miaka, kifua kinanisumbua. Nimejaribu na kujaribu, mwambie okay, sasa angalia, think kwamba wewe umezaliwa mara ya pili. Umeokoka. Biblia inasema kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Kwa hiyo Mungu hakutazamii wewe uwe na ugonjwa. Mungu anachoangalia anaona wewe una afya ya kutoa. Si kwa kinachotakiwa kutoka kwako ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuamini. Sema kuamini. Kuamini. Sio tu kutamka Yesu alishaniponya, kwa kupigwa kwake nimepona, alafu kirudi jamani, jamani, jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Lakini ukienda kwenye kazini kwako unasema yani wananisumbua wale, yani kila wakikaa tu, yani kwa kweli yani najisikia niko chini, nikifika kazini nakosa raha kwa sababu wanasumbua. Biblia imeshasema ninyi mnashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kwa sababu hujaamini bado unatembea kwenye hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Toka naanza nimekwambia solution, masuluhisho yapo, si ndio eh? Majibu yapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu cha Wakorinto kinatufungua jioni ya leo. Sawa eh? Anasema ikiwa injili inafichika, inafichika kwa hao wasioamini, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasipokee nuru ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya injili ikawazukia. Kwa hiyo kama unatembea kwenye giza la magonjwa, Bwana Yesu asifiwe, shetani anawahi fikra kwamba neno la Mungu la uponyaji lisiingie kwenye akili yako ukaipata nuru, ili uendelee kukiri ugonjwa, kukiri ugonjwa, kukiri ugonjwa mpaka unakuangamiza. Lakini nuru ikiingia kwako, Bwana Yesu asifiwe, ukasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Haleluya. Nimepokea uzima wa milele. Haleluya. Kuna kitu kimezaliwa kwangu. Haleluya. Mimi mwenyewe nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Nina uzima wa milele. Haleluya. Aha. Kwa hiyo wewe magonjwa hutaki kukaa kwenye mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hichi kinachoendelewa akitakiwi kukaa kwangu. Haleluya. Hata kama sijaenda kwa pasta, tayari ninaanza kukishughulikia mimi mwenyewe. Haleluya. Kabla sijaenda kwenye mkutano wa injili ninaanza kukishughulikia mimi mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu tayari nimeamini, nao fikra zako zina nuru sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe unatakiwa kuwa huru mbali na magonjwa. Wewe unatakiwa kuwa huru mbali na uonevu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sasa badala ya kwenda kila siku unainama mpaka inakumaliza, sasa unaenda huku unainuka, unasema kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, mimi ni mzima kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, mimi nina uzima wa Mungu kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Huu ugonjwa hutakiwi kukaa kwangu. Haleluya. Unatakiwa uondoke, kwa sababu hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu la Roho Mtakatifu, magonjwa hayakai, masumbufu hayakai. Haleluya. Nini ulichokialau ni imani ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Na ndicho hichi Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli Babeli, msiangalie yanayoendelea, angalia maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaamini, haleluya. Ndipo amani, ndipo amani, haleluya. Ndipo no matter nini kinachoendelea huko, amani yangu itakupreserve. Bwana Yesu asifiwe. Amani yangu itakupa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amani inatokana na nini? Inatokana na kuliamini neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kuamini kile Mungu alichotamka katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nataka uingie kwenye mawazo yako. Haleluya. Uanleni kutokuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili nuru ya Injili isiwazukie wasioamini. Nuru ya Injili isiwazukie wasioamini. Sema mimi nuru ya Injili inanizukia kwenye kila engo ya maisha yangu kwa sababu naamini.
Mimi nuru ya Injili inanizukia kila engo ya kwa sababu nimechagua kuliamini neno la Mungu, nimechagua kuliamini neno la Mungu, naliamini neno la Mungu, na nitaliamini, na nitaliamini, na nitaliamini, na nitaliamini kuendelea kuliamini.
Sema nimechagua kuliamini neno la Mungu. Nimechagua kuliamini neno la Mungu. Naliamini neno la Mungu na nitaliamini, na nitaliamini, na nitaliamini, na nitaliamini na kuendelea kuliamini. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anataka tuishi kwa imani. Haleluya. Sasa mtumishi wangu anaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Una imani ya nini? Bwana Yesu sio kuamini positive tu. Bwana Yesu asifiwe. There's somewhere we believe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kutoka kwenye neno lake. Haleluya. Mwambie jirani yako amini. Amini.
Amini.
Amini.
Amini.
Kwa majawabu ya changamoto zetu zipo. Majawabu ya matatizo, ujawabu ya umaskini upo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Yesu though alikuwa tajiri, alifanyika maskini ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema sitapungukiwa na kitu chochote kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu. Mungu ana masolution yake. Haleluya, yote kwetu. Haleluya. Solution ya ndoa lako ipo. Haleluya. Solution ya mahusiano yako yapo. Haleluya. Ni wewe tu kuikubali Injili, kuikubali neno inayoongea kitu katika ile situation yako. Haleluya. Inakupa mwanga. Haleluya. Then amani inakuja kwako ndani yako. Haleluya. Anasema amani nayo hapa mimi si kama dunia iwapayo. Haleluya. Mtu wa duniani anapitia the same thing, na wewe mtoto wa Mungu unapitia the same thing, lakini huyu anaishi kwa huzuni, anaishi kwa masikitiko, wewe unaishi kwa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu anadili na wewe. Haleluya. Biblia inakutaka kwamba wewe uwe nuru ya ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Haleluya. Haleluya. Sema amani ya Mungu. Amani ya Mungu inanipa uponyaji, inanipa urithi wangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema macho ya moyo wangu yametiwa nuru kwa neno lake. Kuanzia leo sitatembea gizani. Sitatembea gizani kwa kutokuamini. Kuanzia leo sitatembea gizani kwa kutokuamini. Kuanzia leo sitatembea gizani kwa kutokuamini, ila nitatembea katika nuru, nuru ya kila kitu, nuru ya afya, nuru ya maisha, kwa sababu naamini kile Mungu alifanya katika maisha yangu. Huu ugonjwa, ili tatizo linaniachia kwa sababu nimeamini kile Mungu alichofanya katika jina la Yesu. Nakataa kuwa mwanga, nakataa kushindwa katika jina la Yesu. Nakataa kuteseka, nakataa kuteseka kwa sababu majawabu yapo, yako wazi kwa ajili yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anasema nuru isiwazukie wale wasioamini, ni mpango wa shetani. Kwa nuru ikuzukie wewe unayeamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema Mungu ni mwema sana. Mungu anakutaka wewe ya kupate mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Nao kwa kumalizia, Yohana 3 mstari wa 16. Fungue kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Sura ya 3 mstari wa 16. Safasta mwanangu. Mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima wa milele. Wote wonderful verse. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu anakupenda. Mwambie jirani yako Mungu anakupenda. Ehe, alikupenda. Haleluya. Aliupenda ulimwengu. Haleluya. Mungu ni mwema. You see, yani the goodness from God 100%. Uzuri kutoka kwa Mungu ni 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiasi kwamba katikati ya mateso dunia iliyokuwa inapitia, Mungu akasema hapana, sitokubali watu wangu waangamie wakati mimi nina mazuri. Kwa hiyo namtuma mwanangu wa pekee. Haleluya. Na akasema sasa, huyo mwanangu nimemtuma ili afanyaje? Kila aaminie
Asipotee,
kila asi si kuna kuamini iko pale pale.
aaminie asipotee.
Mwambie jirani yako kuamini iko pale pale.
Amini iko pale pale.
Ukiona unapotea, ujue hujaamini.
Ukiona unapotea, ujue hujaamini.
Ili usipotee, amini.
Ili usipotee, amini.
Kwa mwambie kwenye kila changamoto unayopitia.
Kwenye kile changamoto unayopitia,
Mwambie jirani, mgeukie yani. Mwambie kwenye kila changamoto unayopitia kuna jawabu.
kila changamoto unayopitia,
Upande wako wewe cha kufanya ni kuamini.
upande wako
Amini. Anasema ili kila aaminie asipotee. Sema nakataa kupotea.
nakataa kupotea, nakataa, nakataa,
Nakataa kupotea. Nakataa kupotea. Ili wawe na uzima wa milele, bali wawe na uzima wa milele. Sasa wewe si umeamini? Muulize jirani yako, si umeamini?
naamini,
Umeamini? Kwa kama ukiamini unakuwa na nini? Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Sema uzima, sio mauti.
Uzima sio mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Kila anayemwamini Yesu katika maisha yake, Bwana Yesu asifiwe, anakuwa na huo uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo nina uzima.
Leo
Hata kama nilikuwa sina, lakini naondoka nao.
hata kama lakini naondoka
Mtu mwenye uzima hana magonjwa katika jina la Yesu.
hana katika jina la Yesu.
Sema mimi nimemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mimi nimemwamini Yesu
Kwa kama ninamwamini, nina uzima, nina uzima, nina uzima.
nina uzima, nina uzima, nina uzima.
Kama nina uzima, magonjwa hayana haki ya kukaa kwangu.
Kama nina uzima, magonjwa hayana haki
Kwa ugonjwa wowote katika jina la Yesu, naanza kukuamrisha sasa, achia mwili wangu, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ugonjwa katika jina la Yesu. Naanza kuamrisha, achia toka jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Something very interesting, eh? Kwa kumalizia, mwambie jirani yako kwa kumalizia.
Kumalizia
Nataka nikuoneshe anayeamini nini kinatokea. Twende kwenye Yohana 1 mstari wa 11 haraka haraka pale. Haleluya. Mwambie jirani yako ukiamini nini kinatokea. Sikiliza, mwambie tena sikiliza. Ukiamini nini kinatokea? Yohana 1:11.
Yohana 1:11, alikuja kwake,
Si huyu Yesu ambaye Mungu alimwachia aje duniani, mwana wa pekee, alikuja kwa walio wake.
alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea,
Hawakumpokea. Endelea.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu,
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Endelea.
ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale walioaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema huyu Yesu alipokuja duniani, haleluya. Kwenye Yohana 3:16 anasema kwamba kila amwaminie hatapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe hutapotea kwenye umaskini. Haleluya. Hautapotea kwenye magonjwa. Haleluya. Hautapotea kwenye kukata tamaa. Haleluya. Sema mimi sio yule ninayekata tamaa. Haleluya. Kwa mambo yanayoonekana tu, mimi sitokata tamaa.
Tamaa sitokata tamaa, nayo
Ninalo amani, ninayo tumaini, ninaye Yesu.
naye Yesu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nakataa kukata tamaa.
Nakataa kukata, sitokata tamaa, sitokata tamaa.
Sitokata tamaa, sitokata tamaa. Nao wanasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Haleluya.
Oh, Yesu alipokuja umempokea. Kwa hiyo ukimpokea unakuwa ni mtoto wa Mungu automatically. Mungu anajivunia kuhusu wewe. Haleluya. And can you imagine, Baba Mungu ni baba yako. Haleluya. Kwa wewe ni mtoto wake. Haleluya. Unamuomba chochote unachokitaka. Haleluya. Ndio maana mimi na Madam Neema hapa tumesema Kigamboni kwa Yesu. Haleluya. Tumeshamuomba Mungu tukamwambia Mungu tupe Kigamboni. Haleluya. Kwa tumejijua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Mungu anatugaia Kigamboni. Haleluya. Kwa moto utawaka Kigamboni. Haleluya. Watu wengi watakuja kwa Yesu Kigamboni. Haleluya. Injili itasambaa Kigamboni. Haleluya. Watu watakuwa na afya Kigamboni. Haleluya. Watu watatembea kwenye uzima wa Mungu Kigamboni. Haleluya. Hakuna atakayesema mimi ni maskini, hakuna atakayesema mimi ni mgonjwa, kwa sababu atakuwa anajua nini cha kufanya. Haleluya. Tumeombea kutokea wapi? Tunajua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Kwa nini usimwombe Mungu ile flame? Haleluya. Kwa nini usimwombe Mungu ile biashara? Haleluya. Kwa nini usimwombe Mungu ndoa yako ikakaa vizuri? Haleluya. Kwa nini usimwombe Mungu akakupa mume mzuri aliyokoka? Haleluya. Kwa nini usimwombe Mungu akakupa familia nzuri? Haleluya. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo ulipo ni una uwezo. Haleluya. Usijali kama hujampokea Yesu leo utampokea. Haleluya. Kwa kila aliyempokea Yesu ana uwezo. Sema nina uwezo.
Nina uwezo.
Mtu mwenye uwezo ashindwi. Haleluya. Maana yake huo ni uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni uwezo wa Mungu. Ni uwezo wa Mungu. Ni uwezo wa Mungu. Kwa ule uwezo unaenda moja kwa moja mpaka kazini kwako. Haleluya. Hata kama kazi zako zilikuwa haziendi vizuri, haleluya, kwa sababu tayari una uwezo wa Mungu, haleluya, kazi zako zinaanza kwenda vizuri. Haleluya. Walikuwa wanakuona mjinga mjinga, haleluya, sasa wanaona fahamu zako zimefunguka. Haleluya. Walikuwa wanakuona kama ufaifai, haleluya, wanakuchukulia ni wa mtaani tu, kwa sababu tayari umeshapokea uwezo. Kuna jinsi fulani unakubadilisha. Haleluya. Sema nina uwezo. Haleluya. Nina uwezo. Haleluya. Asema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tuendelee.
Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili.
Mguse jirani yako, sikiliza. Sikiliza huo mstari wa 13. Kianzia mstari wa 12 anasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Uwezo wa kuishi tu. Bwana Yesu asifiwe kwamba umekuwa mtoto wa Mungu peke yake. Maana yake umepewa kile ambacho watoto wa Mungu wanaweza kukifanya kwa uwezo wa kimungu. Haleluya. Kuto kufeli, kuto kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tumesema hatukati tamaa. Haleluya. Sisi hatuangalii mazingira. Haleluya. Sisi tunaangalia kile ambacho uwezo wa Mungu unakifanya. Haleluya. Ndio maana tunatumaini. Haleluya. Sema nitawapa tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo sisi tunaishi kwa hayo matumaini, kwa sababu tunajua tuna uwezo wa Mungu. Nao anasema ndio wale waliaminio jina lake. Si waliaminio, waliaminio. Haleluya. Tumekuja kusikia kwamba wale walioamini Injili, Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaoamini Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya Injili inafanyaje? Inawazukia. Ghafla giza linaondoka, si ndio? Ghafla kuona kuna kuja, si ndio? Haleluya. Nao anasema kitu kingine hapo. Anasema waliozaliwa, sema waliozaliwa.
Waliozaliwa si kwa damu,
Si kwa damu, si kwa mapenzi ya watu, si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu.
si kwa mapenzi ya watu, si kwa mapenzi ya mapenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila unaposikiza, ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unazaliwa. Bwana Yesu asifiwe, unazaliwa upya. Wakorintho wa pili 5:17 anasema ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya, amekuwa kiumbe kipya. Lakini pia Mungu ana communicate something. Mwambie jirani yako, Mungu ana communicate something.
Mungu ana communicate kila unapo.
Kila unapoamini kuna kitu kinazaliwa. Ha! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kila ninapoamini neno la Mungu kuna kitu kinazaliwa.
Kila ninapoamini neno la Mungu, kitu kinazaliwa.
Kuna kitu kinazaliwa.
Kuna kitu kinazaliwa.
Unapoamini juu neno la Mungu juu ya uponyaji, nini kinazaliwa? Uponyaji unazaliwa. Haleluya. Hebu mguse jirani yako, mwambie we, kila ukiamini neno la Mungu juu ya uponyaji, uponyaji unazaliwa. Kila ukimwamini neno la Mungu juu ya haki, nini kinazaliwa? Haki inazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukimwamini neno la Mungu juu ya mafanikio, nini kinazaliwa? Mafanikio yanazaliwa.
Kila ukimwamini neno la Mungu juu ya utumishi, nini kinazaliwa? Utumishi unazaliwa. Kila ukimwamini neno la Mungu juu ya kushika nchi, nini kinazaliwa? Kushika nchi kunazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sema hivyo ninasema katika jina la Yesu wa Nazareti hai, hakuna chochote kitakachokuwa kigumu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitakachokushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ugonjwa utakaokaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utulivu sasa. Haleluya, msizunguke zunguke, tulie. Ni wakati ambao Roho Mtakatifu anaenda kukuhudumia. Sema Roho Mtakatifu anaenda kunihudumia. Mpe nafasi. Sema hakuna chochote kitakachokuwa kigumu kwangu. Magonjwa hayatakaa kwangu kwa sababu nina neno la uzima. Masumbufu hayatakaa kwangu kwa sababu nina neno la ushindi la kutembea juu ya changamoto. Sema neno la ushindi la kutembea juu ya changamoto. Sema hivi, kushindwa sio kwangu kwa sababu nimezaliwa mshindi.
Kushindwa sio kwangu, kwa sababu nimezaliwa mshindi.
Kwa hivyo ndivyo ninaamini, hayo ndio yanazaliwa kwangu katika jina la Yesu.
Hayo ndio yanazaliwa kwangu katika jina la
Simama hapo ulipo. Sema wakati unasimama, sema Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho hakitakiwi kukaa katika maisha yangu jioni ya leo imefika mwisho.
chochote ambacho hakitakiwi kukaa katika jioni ya leo imefika mwisho.
Chochote ambacho hakitakiwi kukaa kama uovu jioni ya leo katika jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Chochote ambacho hakitakiwi kama uovu, ondoka, ondoka,
Sema kuanzia leo sitakubali kuishi maisha ya kutokuamini neno la Mungu.
Kuanzia leo sitakubali kuishi maisha ya kutokuamini neno la Mungu.
Nitaliamini neno la Mungu nalo litanizalia kile nilichoamini.
Nitaliamini neno la Mungu nalo litanizalia kile nilichoamini.
Kuanzia leo sitotaka kuishi bila kuamini yale Mungu aliyoyapanga kwangu, aliyoyataka kwangu.
Kuanzia leo sitotaka kuishi bila kuamini yale Mungu aliyopanga, aliyotaka kwangu, nitayaamini ili yazaliwe hayo.
Nitayaamini ili yazaliwe hayo. Sema mimi sitokuwa wa kawaida, mimi sitasumbuliwa sumbuliwa katika jina la Yesu.
Mimi sitokuwa kawaida, mimi sitasumbuliwa katika jina la Yesu.
Sema imani yangu kila itwapo leo inapanda kwa neno la Mungu.
Imani yangu kila itwapo leo inapanda kwa neno la Mungu.
Imani yangu kila itwapo leo inapanda kwa maombi.
Imani yangu kila itwapo leo inapanda kwa maombi.
Imani yangu kila itwapo leo inazidi kuongezeka ninapolisoma neno, ninapolisikiliza neno.
Imani yangu kila itwapo leo inazidi kuongezeka ninapolisoma neno, ninapolisikiliza neno.
Hivyo sitakuwa muhanga wa yanayoendelea, sitoathirika kwa yanayoendelea.
Hivyo sitakuwa wanaendelea, sitaathirika wanaendelea.
Sema kwa jina la Yesu, magonjwa yote niachie sasa, maumivu yote niachie sasa, kila maumivu katika mwili wangu ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, magonjwa yote niachie sasa, maumivu yote niachie sasa, kila maumivu katika mwili wangu ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema pepo wachafu wanaosumbua, kuniumiza, kuniuguza, haijalishi wanatoka wapi, sasa achia.
Pepo wachafu wanaosumbua kuniumiza, kuniuguza, haijalishi wanatoka wapi, sasa achia, achia, achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu.
Sema achia, achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Sema chochote kinachonisumbua kuanzia sasa, ni wakati wako wa kucheck out, ni wakati wako wa kuondoka kwa jina la Yesu.
Chochote kinachonisumbua kuanzia sasa ni wakati wako check out, wakati wa kuondoka kwa jina la Yesu,
Omba, fasiliza haya maombi. Sema kwa jina la Yesu, chochote ambacho si cha kimungu toweka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Chochote ambacho si cha toweka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa, magonjwa, maumivu, huzuni, check out, check out, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa, magonjwa, maumivu, huzuni, take out, take out, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho ni cha kiovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka, toka kwenye akili yangu, mawazo machafu toka kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho ni cha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka, toka kwenye akili yangu, mawazo toka kwa jina la Yesu.
Sema kwenye roho yangu, lolote pando la kipepo toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwenye roho yangu lolote pando la kipepo toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anza kukataa mabaya, anza kukataa magonjwa. Reko sata brande repato praskate koraba shatariabosa repato praskate korobo shatariabazande repato praskate pakorobo shatariabazande. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, reka sataribo satabaria repato praskate korobo shata, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, magonjwa yote, oh, katika jina la Yesu, kila ugonjwa ambao umeshikilia watoto wako hawa, haijalishi ni kifungo, haijalishi ni dhambi, haijalishi ni nini. Baba, ulisema miaka 2000 iliyopita yote yaliisha pale msalabani. Kwa kongamano letu hii siku ya kwanza, kwa jina la Yesu, chochote kinachosumbua watoto wako check out kwa jina la Yesu, out katika jina la Yesu. Kama kuna roho chafu nyuma yao, kwa jina la Yesu ninaiamuru right now, achia miili yao, out, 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 out kwa jina la Yesu. Ripatapakorobo shatariabosa.
Hata kama kuna yote amekuja na uchungu, ninatamka amani. Roho za uchungu out, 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 out. Rakosatabaria. Roho za uchungu out. Korabashata. Roho za uchungu out. Korabashata riabosa. Epatapakoroboshete riabasande. Epatapakoroboshata. Epatapakoroboshata. Hata kama huzuni ilipandwa kwenye mioyo yao, right now kwa jina la Yesu, huzuni toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Epatapakoroboshata. Roho ya kutokuamini, roho za kutokuamini ninazikemea. Out! Kobrazata barea. Epatapakoroboshata riababosa. Oliamanderebosa barea. Oh, sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu, kila pando la adui katika maisha yangu siku ya leo, jioni ya leo, nimeling'oa na kulikataa, lisirudi tena katika maisha yangu. Kila ugonjwa, kila maumivu leo nimeyakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nao hapo hapo ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumesema kwamba Mungu alisema, aliwaambia wana wa Israeli wakiwa Babeli kwamba nawawazia amani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mawazo yangu ni amani, ili mwe na tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nao ile amani aliwawazia wana wa Israeli, hakuwawazia wale Babeli waliochukua mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Israeli pamoja na kwamba alikuwa amechukuliwa mateka ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa anawaza juu, ndio maana alikuwa anasema utakieni amani huu mji kwa sababu yao, kwa ajili ya benefit yao, kwa ajili ya faida yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote Mungu yuko conscious. Siku zote Mungu yuko na mawazo na mafikirio juu ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Nawe tumeona katika Yohana 1 mstari wa 11 kwamba Yesu alikuja kwa walio wake, walio wake walimkataa, lakini wasio wake waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila aliyemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake alifanyika kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wa Mungu ndiye Mungu anamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anayejibiwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivi vitu tunaposema kwamba tunatoa uchungu, tunatoa mapepo, tunatoa nini, kama hujafanyika mwana wa Mungu kwa kuamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umwamini Yesu. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Umwamini kwamba ni mwana wa Mungu, ni mwana pekee wa Mungu, alitoka, alishuka hapa duniani kutoka mbinguni kuja kukuokoa wewe. Lazima uamini kwamba alichukua nafasi yako wewe, haleluya, akakupa nafasi. Lazima uamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anasema walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaangalia wana wake, watoto wake. Sema watoto wake. Kama hujafanya hayo maamuzi leo, Bwana Yesu asifiwe, ya kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sahau kuhusu Mungu. Sikia. Umenisikia eh? Hata ukiombaje, ukagalagala, ukafanyaje, lakini kama hujazaliwa mara ya pili, kama hujaokoka, kama hujamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata usikia maombi yako, vyote utafanya tu vitakutoka. Ukitoka pale utakabwa na pepo, vitatoka, utakutoka pale ugonjwa utakurudia tena. Lakini ukiwa mwana wake, Bwana Yesu asifiwe, anasema ulipokea uzima wa milele. Haleluya, ni uzima wa milele. Haleluya, ni kitu ambacho hakikatiki. Bwana Yesu asifiwe, ni unacho siku zote. Haleluya. Basi kama kuna mtu yoyote ambaye hajamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, this is a calling now. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuita kabla tujaendelea na maombi zaidi. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu asikie unachomuomba. Njoo umpe Yesu maisha. Njoo muamini. Bwana Yesu asifiwe. Muamini kabisa kwamba Yesu, ninakuamini wewe. Neno la Mungu asema wale wamwaminio hawatapotea, ila wasioamini watapotea. Kwa hiyo wewe usiendelee kutembea katika kupotea, umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi sasa hivi hapo ulipo, sikiliza katika moyo wako, unajua kabisa kwamba sijawahi kuokoka, sijawahi kumpa Yesu maisha. Huyu ndio wakati sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hujaja hapa bure. Hata kama ulichukuliwaje, sijui ulikujaje, sijui nani alikualika, lakini hujaokoka, njoo umpe Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie jirani yako wala usimuone mtu yoyote aibu. Neno la Mungu nasema yoyote atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele za Baba yangu. Sasa usione aibu, toka mbele uokoke. This is a chance. Come To Jesus, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo. Atakuokoa, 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 njoo. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo. Atakuokoa, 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 njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo. Atakuokoa, atakuokoa, atakuokoa. Kila mtu nyosha mikono, sema njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, atakuokoa, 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 atakuokoa. Njoo, njoo kwa, kila mmoja funga macho. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, yeye atakuokoa, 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 atakuokoa. Njoo tena, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu njoo, atakuokoa, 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 njoo. I'm calling the last chance. Amen. Pengine unasikia moyoni mwako kwamba niende, lakini una hofu. Una hofu. Ishinde hiyo hofu. Njoo mpe Yesu maisha. Ishinde hiyo hofu. Sema naishinda hofu, natoka mbele, natoka mbele, naenda kuokoka. Njoo. Rohoni mwangu kunaniambia kuna mtu mmoja hapa anatakiwa kumpa Yesu maisha. Njoo, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, kuna raha, atakupa amani, atakupa furaha. Hilo jambo unalolipitia utaona analahisisha. Ndio Yesu tuliye naye. Anakupa furaha, anakurahisishia. This is a moment. Anakuita, anakuita. Hebu shinde hiyo hofu, njoo. Shinde hiyo hofu, njoo. Shangilie Bwana kwa ajili yake. Shangilie Bwana kwa ajili yake. Naomba Asha mnisaidie. Yes. Naomba Asha mnisaidie. Njoo, njoo. Kuna mwingine umebaki kule, mwingine umebaki. Njoo, kuna mwingine umebaki, kuna mwingine umebaki. Angalia huku mbele mama, angalia mbele. Yes, saidia. Kuna mwingine umebaki huko, kuna mwingine umebaki. Kuna mwingine umebaki. Bado Yesu anakutaka, Yesu anakutaka. Yesu anakutaka, Yesu anakutaka. Ishinde hiyo hofu, ishinde. Ishinde uje kwake, ishinde. Oh, kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo. Atakuokoa, atakuokoa, Hapa unajiuliza, hivi mimi nimeokoka sijaokoka? Nimeokoka sijaokoka? Yaani the moment unajiuliza hivyo huna uhakika. Hebu leo jihakikishie, jihakikishie kwamba umeokoka kwa kuja mbele na kumpa Yesu maisha. Jihakikishie, jihakikishie, jihakikishie. Atakuokoa, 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 atakuokoa. Njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo. Kama mwingine umebaki, bado chance ipo. Huwezi jua Yesu anaweza akarudi usiku wa leo. Usiachwe, usio umekuja kwenye mkutano afu ukaachwa. Njoo. Kuokoa, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu. Tena njoo kwa Yesu uliyebaki. Huu ndio muda wako. Njoo leo. Huyo Yesu atakuokoa. Kuokoa, atakuokoa, njoo. Basi nyie mliotoka hapo mbele, inueni mikono yenu juu. Mmekumbe ya kumpa Yesu maisha. Yesu anakuwa ni mtawala wa maisha yako. Sawa eh? Yesu anakuwa ni mtawala wa maisha yako. Haijalishi kitu gani ulikuwa unapitia sasa hivi. Haijalishi ni dhambi gani ulikuwa umeifanya. Haijalishi ina ukubwa kiasi gani. Haijalishi nyumbani walikudharau kiasi gani, lakini ukimpata huyu Yesu anakuwa ni mtawala wa maisha yako. Ndio maana tunasema ni Yesu ni Bwana na Mwokozi, anakutawala. Atafanya maamuzi kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umeamini, unaenda kukiri ubwana wake katika maisha. Na ukitoka hapa jua kabisa kwamba umeokoka. Asikurudishe yote nyuma. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Basi kili maneno haya ninayokuambia yafuatize kutoka moyoni. Sema Mungu wa mbinguni. Sema tena Mungu wa mbinguni. Jioni ya leo nimesikia habari zako ya kwamba natakiwa kuamini. Natakiwa kuamini Yesu uliyemtuma. Huyu Yesu alikuja duniani akachukua dhambi zangu, akateswa kwa dhambi zangu, akafa kwa dhambi zangu, akaenda kuzimu, kwa sababu kila mwenye dhambi anaenda kuzimu. Lakini Yesu asiyekuwa na dhambi alichukua dhambi zangu, kwa dhambi zangu akaenda nazo kuzimu, ili nisiende kuzimu tena. Siku ya tatu ulimfufua kutoka wafu, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Toka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Leo hii, jioni ya leo, nimekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala akili zangu, tawala maisha yangu, nakupa kila kitu changu wewe Bwana. Matatizo yote ndani yako yanaisha, uovu wote ndani yako umeisha. Ndivyo naamini kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya, nimeokoka.
Sina dhambi tena ndani yako Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilie Bwana kwa ajili yao. Sema nimeokoka, nimezaliwa mara pili, wewe ni kiumbe kipya, sawa eh? Natakiwa kuwa na furaha wala usiwe na huzuni. Sasa naenda kukuombea, sawa eh? Naenda kuombea, Mungu atakukuza katika wokovu, sawa? Funga macho, nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, au watoto wako ambao wamezaliwa leo mara ya pili wameingia katika ufalme, nami ninatamka na kuwaombea Baba jioni ya leo, wakakue katika wokovu katika jina la Yesu. Lepato praskate koraba shatariabosa, lepato praskate koraba shatariabazande, lipato praskate korobo shatariabosa, lepato praskate korobo shata. Watakulia neema kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, watakulia neema, watakulia neema katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Kama kuna mapepo yoyote, kama kuna vifungo vyovyote, ninatangaza mwisho leo kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Baba, ni wana mwanzo mpya, hao wana maisha mapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo vyote out, vifungo vyote funguka, mapepo yote out kwa jina la Yesu. Kila kilichokuwa kinawasumbua, hata kama kiko nyumbani, tunatuma mamlaka, hata kama ni njiani, hata kama ni kazini, kuanzia sasa tunatuma utambulisho kwamba wao ni watoto wa kifalme, wanatawala nyumba zao, wanatawala kazi zao, wanatawala mashamba yao, wanatawala fedha zao, wanatawala nyumba zao kwa mamlaka yako Yesu, katika jina la Yesu. Nami natamka ulinzi, wakalindwe wao na watoto wao na familia zao na wale wanaowapendwa katika jina la Yesu, wakaione furaha ya wokovu. Roho Mtakatifu kaingia na kuwajaza kila mmoja, wakaone furaha ya wokovu, wakakulia furaha ya wokovu katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru, kila mmoja aseme amen. Amen. Mshangilie Bwana. Yes, yes. Si neno la Mungu linasema ni furaha kwa mmoja akitubu. Si sasa hivi ratiba zote mbinguni zimesimamishwa kwa ajili yenu. Wanafurahi, yani wanafurahi, wanafurahi Loida ameokoka, wanafurahi mama ameokoka, wanafurahi kaka ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe. Kwa hiyo jambo kubwa limefanyika katika maisha yako. Mbinguni wanafurahi. You see, ni kama vile nyumbani mama alikuwa mjamzito, alafu akaenda akazaa mtoto. Unaona nyumbani kunakuwa na furaha. Kwa hiyo mbinguni kuna hebu shangilia Bwana kwa ajili yao. Shangilia Bwana kwa ajili yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Basi sasa kabla mjaenda kukaa mtamuona Brother Amani pale, mtumishi wa Mungu. Atakwenda na nyie kule nyuma, atachukua namba zenu za simu, kuna kadi mtajaza, kuna vitu mtajaza, mtaandika maombi chini. Bwana Yesu asifiwe, tutawapa nini cha kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu naomba wachukue, nenda nao. Shangilie Bwana kwa ajili yao tena, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Furaha. Tupige kidogo. Tutapaa kwenda naye mbinguni. Tutapaa kwenda naye mbinguni. Mwenye dhambi moja akitubu. Twende. Mwenye dhambi moja akitubu, na sisi sote tutapaa kwenda naye mbinguni. Tutapaa kwenda naye tena. Mwenye dhambi moja akitubu. Mwenye dhambi moja hebu furahi na Bwana. Tutapaa kwenda naye mbinguni. Tutapaa kwenda naye mbinguni. Mwenye dhambi moja akitubu. Mwenye dhambi moja akitubu. Tutapaa kwenda naye mbinguni. Tutapaa kwenda naye mbinguni. Haleluya. Utapaa kwenda naye mbinguni. Amen. Utapaa kwenda naye mbinguni. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, asante sana kwa kutusubiri mpaka nyakati hii. Haleluya. Thank you so much. I like your humble heart. Oh, kaya basata. Unajua nini? Ah, Jesus Christ, we'll talk privately. I really love you. I really love you. I say, I love you so much. Tulizoea tukialikaga watu waimbaji baada ya ibada, wakimaliza wakishuka wanaondoka. Mbaya Akubariki. Nimeshindwa kuvumilia kwa kweli. Hey! Thank you so much. Hallelujah. Watu waombee wagonjwa, mtumishi wa Mungu alafu. Yeah, kama kuna mtu yoyote hapa ambaye anasumbuliwa na tumbo, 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 tumbo tu. Labda tumbo linakuuma, njoo kae, njoo mbele tukuombee. Tumbo linakuuma, njoo mbele tukuombee. Tumbo linakuuma, njoo mbele tukuombee. Yeah, tumbo, yes. Sumbuliwa na tumbo. Thank you so much. Tumbo, yes. Wanasumbuliwa na tumbo kuliko, njoo mbele tukuombee. Yeah. Bwana Yesu yuko kwa ajili ya kukuponya. Usikimbilie kuwahi, utawahi tu vizuri nyumbani. Ya, utawahi tu vizuri nyumbani, acha Bwana akuponye. Kama umebakia mwingine, njoo. Usibaki kama tumbo linakuuma, njoo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu anakuponya, sawa eh? Ya, ukitoka hapa nenda kajicheki, utakuta tumbo limeachia, sawa eh? Mungu alijua kwamba kuna mtu anasumbuliwa na tumbo kule, ndio maana akaniambia nikuite, sawa eh? Haleluya. Wakati kwaya inaimba haleluya, ninaomba mic mpe mtumishi kwa leo wakati wa yes. Tutaombea hawa watu ili tumbo liwaachie, sawa eh? Hautaumwa tumbo tena. Hautaumwa tumbo. Hautaumwa tumbo. Hautaumwa tumbo. Hautaumwa tumbo. Hautaumwa tumbo. Sema Baba, katika jina la Yesu. Anaumwa tumbo na yule? Mwache, njoo, njoo mtoto mzuri, njoo. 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 Sema kuanzia leo maumivu ya tumbo yanakoma. Haijalishi haya maumivu yametokana na nini, kama ni nguvu za giza, kama ni virus, kama ni wadudu, sema leo kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu yanaachia, wadudu wanakufa, mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu. Sema nitaishi kwa furaha bila maumivu ya tumbo. Sema nitaishi kwa amani bila maumivu ya tumbo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Basi nakuombea, sawa eh? Yeah, mama utakuwa unanisaidia ku speak in tongues yani. Sawa? Nyewe na wewe omba, mshukuru Mungu kwa sababu Mungu anakugusa na kukuponya, sawa? Nyosha mikono yako juu. Rakosata brahande, rakosata brazata badea, repasoko badea, repato praskate korabashata riababosa, repato praskate korabashata riamazande, repato praskate koroboshete riabazande, repato praskate pakoroboshata riabazande rebosa, repato praskate pakoroboshete riabazande, repato praskate pakoroboshete riabazande, repato praskate koroboshete riabosa. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, oh, kama neno lako lilivyosema, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Baba, wana maumivu ya matumbo, nami mfalme wa amani, kwa ruhusa yako kabisa kuita hizi kesi Baba, tunatamka na kuweka mikono juu yao, matumbo yao wakaachie kwa jina la Yesu. Haya maumivu out kwa jina la Yesu. Lepata pakorobo shatariabosa, maumivu ya tumbo out kwa jina la Yesu. Lepata pakorobo shatariabosa, maumivu ya tumbo out kwa jina la Yesu. Lepata pakorobo shatariabosa kobarea, lepato pakorobo shatariabazande, lepata pakorobo shatariabasa kabarea, out koraba shatariabosa tabarea, lepata pakorobo shatariabosa kabarea, eraba shata out koraba shata, maumivu katika jina la Yesu toweka, raba shata raba baba, lepata papa baba, out koraba shata rebabosa, haya maumivu out kwenye tumbo, achia matumbo yao, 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 achia matumbo yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lepata pakoraba shata rebosa, out kila roho nyuma ya hili tumbo kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya sasa, oh, furaha na amani ya kutokuumwa tumbo ikampate, akaone ukuu wako Bwana, kwa jina la Yesu. Kobrande epatapakorabashatariabosa epatopakoroba shatariabosa epatapakorobo shatarebosa tabarea epatapakorobo shatarebosa tabarea epatepakorobo sheteriabosa. Ouch! Korabashatarabosa. Asante Baba kwa ajili ya uponyaji wao. Asante Baba kwa sababu hawa wote mkono wako umeonyosha na kuwaponya. Asante Mfalme wa amani. Wataona furaha yako ya kuishi bila maumivu. Wataona furaha yako ya kuishi na uzima wa milele. Asante Baba, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Sasa jicheki tumbo lako, utakuta aliumi. I'm telling you. Utakuta aliumi. Sawa eh? Utakuta aliumi. Utakuta aliumi, I'm telling you. Utakuta aliumi. Yaani hata kama nakwambia hauvuki hapa na ukaondoka na tumbo. Hapa kuna atmosphere ya uponyaji na Yesu ndio mponyaji mwenyewe. Amen. Mtamuona Brother Amani pale, mtampa shuhuda zenu. Amen. Yule pale nenda nao hawa. Yeah. Mtaenda pamoja naye, mfuateni. Kama kuna yote ana shuhuda mtampatia. Nilipona pale pale wakati tunaomba. Bwana Yesu.